Inua mkono wako juu, sema Yesu,
Lift up your hand and say, Jesus, speak to me today.
sema nami leo. Neno la mwezi wa 9,
The word of the month of September, speak to me today.
sema nami leo. Neno la mwezi wa 9 ninapokea leo kwa jina la Yesu.
The month of September, I receive it today in the name of Jesus.
Amen. Kila uliyekuja leo na unayenisikiliza kwa njia ya TV, redio, mitandao, haijalishi uko wapi, utafunguliwa leo leo katika jina la Yesu Kristo.
Whoever that has come today and you're listening through TV, radio, internet, it doesn't matter where you are. You will be delivered today in the name of Jesus Christ.
Mwangalie jirani yako, mwambie unafunguliwa leo leo katika jina la Yesu Kristo.
Look at your neighbor and tell them, today you'll be delivered in the name of Jesus Christ.
Huu ni mwezi wa 9.
This is the month of September.
Mwezi wa 9.
The month of September.
Mwezi wa 9, kila mwanamke anapotarajia mtoto anahesabu miezi mingapi?
The month of September. Every woman, as they expect a child, they count 3 months.
Na mtoto anapozaliwa, familia yote, ndugu wote wanakuwa na shukrani.
When a child is delivered, the whole family, all the brethren, they have a thanksgiving.
Sema amen.
Hallelujah.
Na Bwana amenipa ujumbe wa mwezi huu, ni mwezi wa shukrani.
The Lord has given a message for this month. It is the month of thanksgiving.
Amen. Hallelujah. Yes.
Ambia watu wawili, utashukuru na utapokea.
Tell two people, you will give thanks and you will receive.
Mwambie tena, utashukuru na utapokea.
You will give thanks and you will receive.
Kuna mambo huwa tunaomba, lakini kuna mambo ukiomba utachelewa, lakini ukishukuru yatafunguka.
There are things we ask for. But when you pray, you'll delay. But when you give thanks, it will be delivered.
Amen.
Nini wakati mwingine Yesu anataka tushukuru tu, kwa sababu shukrani ndio master key,
Other times, Jesus wants us to only give thanks because thanksgiving is a master key,
ndio master key, ndio funguo ya uwepo wa Mungu.
is a master key, is a key for the presence of the Lord.
Narudia, unisikilize dakika chache sana.
I repeat, and listen for a few minutes.
Na tutakapoanza kushukuru leo, kuna watu umekuja na magonjwa yatakuachia sasa hivi.
As we start to give thanks today,
Amen.
disease will leave you at this moment.
Kuna watu umekuja na kifungo cha kiuchumi kitakuachia sasa hivi.
Bounds financial will let you loose in the name of Jesus.
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Yesu alikuwa na watu katika mlima au katika jangwa fulani
Jesus, he had people in the wilderness.
ambapo hakuna hoteli, hakuna chakula, ni nyika.
There's no hotel. There's no food. It was a wilderness.
Watu 5,000 wanaume na wanawake hawakuhesabika, wana njaa na wanataka kufa njaa.
5,000 men were there. And women could not be counted. Then they were hungry. They wanted to faint in hunger.
Kifo cha njaa kiko karibu
The death was close to them.
na kifo cha watoto karibu, mpaka wanafunzi wakashtuka.
And their children, they were close to them. And disciples were amazed.
Lakini Yesu alijua nguvu ya shukrani,
But Jesus knew the power of the strength.
hakushtuka na mazingira.
He was never troubled by the circumstance.
Ukijua nguvu ya shukrani, mazingira yote hayatakusumbua.
When you know the power of thanksgiving, any circumstance will not trouble you.
Nasema tena, mazingira yote hayatakusumbua.
Amen.
Environment will not trouble you today.
Leo na usiku wa leo nitakupa cha kufanya.
And tonight I'll ask you what to do.
Leo na mwezi huu wote utabeba shukrani katika jina la Yesu Kristo.
Today and this whole month, you will carry thanksgiving in the name of Jesus Christ.
Na kuna mambo umeomba miaka mingi yataanza kuwa yenyewe kabla hata hujaomba.
The things you prayed for a long time will start to happen before you pray.
Kule nyuma inua mkono, sema shukrani.
Wave your hand and say thanksgiving.
Sema tena.
Thanksgiving.
Petro akashtuka, akasema hapa tutakuwa na kesi za watu kufa na watu hawatatuelewa.
And Peter was shocked. And he said, here, we'll have a case of death here. And people will not understand us.
Alikuwa na ujasiri wa kumwendea Yesu, akamwambia Master, hapa watu watakufa na njaa, waage waondoke, waage waondoke.
He did not have the boldness to go to Jesus. He said, Master, people will faint here. Let them go. Allow them to go.
Yesu akasema
Yes.
Jesus said,
wapeni chakula,
Yes.
you give them something to eat.
wapeni ninyi chakula.
Yes.
You give them something to eat.
Maana yake jibu ya chochote mnalo mkononi.
It means you have whatever you desire.
Ninatangaza mwezi huu majibu yako utatembea nayo popote.
I declare you will walk with your answers wherever.
Amen.
Inua mkono juu, sema mwezi wangu wa shukrani.
Mwezi wangu wa shukurani.
Lift up your hands, say it is the month of thanksgiving.
Sema tena.
Mwezi wangu wa shukurani.
It is a month of thanksgiving.